Hello Tanzania, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa MC Kevin mzee wa Itfak, nawakilisha kutoka Mashwishi TV. Leo tumeenda kumtembelea mwanetu ambaye anafanya poa kwenye mitandao ya kijamii kupitia kipaji cha stand up comedy pamoja na sanaa ya uigizaji. Niko na mwanangu hapa Juma Jicho, tunapiga naye story. Bwana bro, mambo vipi?
E bwana, fresh.
Kwema kabisa. Mishe zinaendaje?
Mishe zinaenda vizuri.
Ya, tuanzie hapo kwanza. Unajua Juma Jicho, Juma Jicho ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako au ni jina la kisanaa?
Hilo ni jina tu la kisanaa ambacho niliamua kuchukua kiungo changu kimoja cha mwili nikaweka hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi tena kuuliza. Ushasikia mtu anaitwa Juma Jicho au Hasani Sikio, unauliza nini?
Ya, kwa hiyo kwa nini uliamua kuchagua jina hilo?
Na kwa sababu pia na future za, yani natengenezaga vitu ambavyo inabidi uone mbali. Kwa hiyo jicho ni mfumo fulani hivi wa kuangalia sana. Yani sanaa yangu iwe kabisa, ukiangalia mwenyewe lazima uwe na macho. Kwa hiyo ndo maana ya jicho, yani kwamba naona mbali.
Ya, hebu watu wanakuona umeshafanikiwa sasa hivi, wanakuona kwenye mitandao na nini. Mwingine anaweza akajiuliza huyu ameanza lini? Wengine waga anasema mbona katoka haraka? Hebu tuambie kidogo kama unakumbuka ulianza lini kufanya sanaa ya comedy.
Mimi nimeanza toka mwaka 2019 ndo nilianza rasmi kushoot hizi clip. Kwa hiyo nilikuwa nafanya shuleni, nilikuwa nafanya kawaida tu mtaani, lakini first, yani serious kabisa nimeanza 2019.
Na baada ya kuwa umeanza 2019 ulikuwa unafanyia mkoa gani?
Nilikuwa nafanyia nyumbani Moshi, nilikuwa nafanyia Moshi maigizo tu ya mtaani. Yaani nilipokuja Dar pia nikaanza kufanya fanya tu yani mtaani mtaani. Ila ndo nikaanza kupata idea kwamba kumbe kuna kushuti. Ukishuti na kamera unaweza ukaposti, yani ndio hivyo.
Ndio. Na ulipofika Dar, connection ya kwenda pale katika platform kubwa ya Cheka Tu ulipataje?
Nilipitia kwenye mashindano yale ya Comedy Search yale, ndio nilipitia kule, ndio mpata connection mpaka kufika Cheka Tu.
Ya, moja kati ya kitu ambacho waga unakifanya kinawafurahisha watu ni unavojifananisha na Diamond, unasema unafanana na Diamond. Hichi kitu waga kinawafurahisha sana na ukitumia hiyo kama content waga inaenda viral sana.
Sio kwamba nasema, kwani wewe unaonaje?
Mimi naona kama unafanana na Diamond.
Sasa sio hiyo sio content. Kwa sababu ingekuwa content ni kitu cha kutengeneza. Ni ndio maana nawaambiaga kabisa mimi sifanani na Diamond wa mwaka huu, mimi nafanana na Diamond wa 2009. Hiyo ndio inanitofautisha mimi na Diamond wa mwaka huu. Kwa hiyo hiyo sio content, ni kitu ambacho ninaposema watu wanafurahi kwa sababu ni kweli.
Sasa hivi Tanzania kuna watu wengi ambao wanafanya stand up comedy, kuna vijana wengi ambao wanachipukia. Wewe ukiambiwa utaje comedian watatu bora ambao unawakubali,
Yaani kuwakubali kivipi?
ambao wanafanya poa, yani kwamba hawa washikaji bwana, mimi na appreciate kile wanachokifanya.
Sasa hapo ukisema na wakubali, mimi nawakubali wote. Mtu yote anayefanya comedy mimi namkubali, ila kusema best, mfano ambao wanafanya vizuri wanajulikana, mfano kama MC Eliud anafanya vizuri, Kipotoshi, Leonardo wanafanya vizuri kwa kweli.
Yeah. Kwenye sanaa ya stand up comedy, ni changamoto gani ambazo waga watu wanakutana nazo wakiwa wanachekesha labda?
Changamoto ni pale ambako utaongea kitu afu watu wasicheki. Hiyo ndio changamoto inapoanzia, watu hawacheki na wamenyamaza kabisa. Yani hapo ndo unajiuliza, unaweza ukaona wote ni wachawi wako, lakini sio hivyo, haujachekesha. Unaweza ukaanza kuona nyinyi mnaniringia, ngoja nikitoboa. Yani unaweza ukatengeneza maneno mengi, nikitoka mtanikoma, lakini hamna changamoto ngumu kama unachekesha pale juu afu watu wameinama wanachezea simu.
Na ukichekesha watu wasicheke, ni kitu gani ambacho kinakuwa kimetokea?
Hawajakuelewa tu, kwa sababu comedy ni mpaka mtu akuelewe. Mtu hawezi akacheka kama hakuja kuelewa. Kwa hiyo comedy ya stand up ndio maana kunakuwa na zile premise, unamuelewesha kwanza mtu kwamba unachoenda kuongea ni nini. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukiona umechekesha watu hawajacheka, ina maana hawajakuelewa kile ambacho unataka kukiongea.
Umefanya show nyingi za comedy. Ni show gani ambayo ulifanya ukasema hii, yani kwa mara ya kwanza ukafanya show ya stand up comedy ukapata hela ukasema hii hela nimepata kutokana na sanaa yangu ya ucheshi?
Show ni nyingi, ila mimi sina show ambayo nasema hii ni best, kwa sababu show zangu nyingi zipo na kila show nayoiangalia nahisi kama nimefanya tu jana. Yaani show zangu mimi sina show ambayo nasema ya. Unajua ukiwa ni mtu wa kubahatisha lazima uwe na show yako moja unasema hii kila anayeniuliza namuonyesha. Mimi mtu akiniambia tu naomba clip, mimi namtumia yoyote. Sababu every clip, every show nilikuwa nafanya vizuri.
Ya, na sasa hivi umehamia YouTube, Fanya YouTube na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa YouTube na unatengeneza pesa, hatujajua ni kiasi gani, lakini kama unaweza ukasema pia ina noma.
Hiyo ni siri, lakini kujua tu kwamba maisha yangu naishi kupitia sanaa. Yaani nimevuka kule kwa kwenda labda gereji kuuza labda vitu, viatu au kuuza nini, yani fanya biashara afu ndio uje ufanye comedy. Kwa ujumla sasa hivi mimi kila kitu changu nachokiona, ukiniona nimekula, ukiniona niko hapa nafanya, naigiza, nafanya chochote, ni comedy ndio inaleta hiyo hela. Kwa hiyo hayo ni mafanikio tu.
Na kwenye YouTube una timu ya watu wengi sana ambao unafanya nao kazi. Sasa ni watu ambao umewaajiri, umewapa kazi au mnafanya kazi kwa namna gani?
Wale kila mtu ana makubaliano yake baina yake mimi na yeye. Kwa hiyo kuna wanaolipwa, kuna ambao wanawafanya ili like kumpa mtu platform, na kuna ambao tunakubaliana kabisa kwa sini mbili nitanilipa share. Yani ipo hivyo. Kwa hiyo ukiona wengi ni wale ambao wamekubali kuungana na timu kuwa kama Juma Jicho kwenye timu family yangu. Kwa hiyo ndio maana unakuta nina watu wengi, kwa sababu pia mimi ni mtu wa watu.
Yeah, sura yako ina mchango wowote katika sanaa yako ya ucheshi?
Yeah. Mimi sina muda wa kujitambulisha mimi ni nani. Yaani mimi mtu akiniona tu anajua huyo ni mchekeshaji.
Yaani kuna mtu akiona ah, jamaa anachekesha.
Kuna mahali tulienda jana juzi, huyo manager akawa anauliza wachekeshaji hawa ni wachekeshaji. Yaani tulikuwa na watu akawa anaulizia. Mimi hanijui, lakini nasema huyu hata bila kujitambulisha unajua yaya.
Ya, na moja kati ya story yako ambayo niliwahi kuona ilinifurahisha sana ni ile wakati unaelezea ambavyo ulikuja Dar es Salaam, ukielezea story za Mr. Magali. Sijikamata huyo Maenda.
Jacob na Ben, kamata Mainda, Mainda my daughter. Ya yule mzee alinishawishi sana mimi kukopa nauli, maana kuja Dar yenyewe nilikopa nauli. Na maajabu na mwaka wa nne yule mshikaji sijamrudishia hela yake mpaka leo. Namwambiaga tu sijapata.
Lakini baada ya kufika Dar sasa maisha uliyaona kama ulivyokuwa unaona kwenye television, kama ulivyokuwa unaigiza au ulikuta tofauti?
Kuna jinsi wana edit hata barabara zile wanazoweka kule sio. Yaani unajua wanatujaza tuone kwamba Dar iko juu, yani hata yani kuna watu hawalali njaa, kumbe Dar ni kawaida tu, kuna watu wanapigana, watu wanakojoa kitandani, yani Dar maisha ni yale yale. Ila kuna jinsi kwenye taarifa habari wana edit kunaonekana kabisa yani kama Dar wao wameshatoboa eh. Sasa ukija hapa ndio unajua kuna watu Dar hawana hata 100 na wapo Dar.
Na kuna wengine wanauza change kabisa.
Yani sio change, kuna wengine wana kwenye hizo change zenyewe wanadaiwa. Ushawahi kuona afisa mikopo naye anadaiwa?
Naye anadaiwa.
Kwa hiyo anakupelekesha, unakuta tarehe za kurejesha yeye anarudisha nyuma. Wewe mwanangu wahi. Sijui kimehappen, yeye mwenyewe alikopa ili akukopesha. Yaani Dar ndo maisha.
Ya, watu wengi waga wanajiuliza hivi kati ya stand up comedy ya ucheshi wa wima na ile ya kuigiza zile klipu, ipi ni ngumu sana kufanya hiyo?
Ni ngumu kama unajifunza, ila kama ni Mungu amekupa kipaji hakuna kitu kigumu. Cha msingi tu ukiweka moyo kwenye kufanya na ukiweka juhudi, sidhani kwamba kuna kitu kigumu. Ila kama wewe upo kwenye mambo yako ukaona bana wenzangu hawa jamaa wanachekesha, wanaonekana wanapata wanawake sijui nini, si ndio vijana mnavyotaka kwamba wanapata mademu wakali. Sasa wewe ukitaka kuingia kwenye sanaa kwa kujifunza ndio utaona kama ni ngumu. Lakini kama ni Mungu kakupa, ina maana una flow tu, watu wana enjoy, wanacheka, unapata idea kwa sababu ni kitu, ni kipaji. Kwa hiyo unapata idea mpya, unapata knowledge ya kuzidi kutafuta comedy mpya za kuchekesha. Ila kama unajifunza sasa ndio utakuwa unaona ni ngumu. Sababu wewe kila ukipata show lazima uingie darasani, lazima umeze maseti kama unakariri.
Inakuwa kama vile kufanya mtihani.
Lakini kama ni kazi yako unaandaa tu point yako nini, unaenda unachekesha watu.
Wewe ulikuwa na ndoto za kuwa mchekeshaji au ulikuwa na ndoto gani?
Mimi kipindi nakuwa nilikuwa na ndoto za kuwa polisi.
Polisi.
Nilikuwa napenda kazi ya upolisi. Lakini baada ya kufika, unajua serikali yetu inakulazimisha kusoma la kwanza mpaka la saba, wanakuambia elimu ni lazima sijui nini. Ikifika la form 1 mpaka form 4 pia wanalazimisha. Ila ikifika form 4 kwenda form 5 pale kuna watu wao wanawachagua kwamba hawa ndio waliothibitishwa kwenda form 5.
Sio kama hao watu wanakuwa wamekosa vigezo.
Kwa hiyo mimi nilipofika form 4 sikuona jina langu likichaguliwa kwamba niendelee.
Kwa hiyo hata ule upolisi nikashindwa kwenda niombee wapi?
Ukashika.
Niombe wapi ili niwe polisi? Kwa hiyo ikabidi tu niingie mtaani nifanye mambo yangu.
Yeah, najua umefanya kazi muda mrefu na Koi Mzungu. Nakumbuka kuna kipindi fulani wakati wale Cheka Tu wamegawanyika kutengeneza watu baki. Kuna maneno mengi yalikuwa yanaongelewa hapo kwamba kuhusu Koi Mzungu, wengine wakawa wanamtuhumu vitu ambavyo hatuwezi kusema tuna uhakika navyo kwa sababu hatujui. Wewe ni moja kati ya kijana ambaye Koi Mzungu anakukubali sana. Na kuna siku niliona alikupost kwenye page yake kana anajaribu kukutumia wewe kama kuhamasisha vijana wengine sasa wawe wavumilivu wanapokuwa wanajitafuta kisanaa. Hebu unaweza kutuelezea Koi Mzungu ni mtu wa aina gani hata kwa kifupi?
Yule ni mtu humble. Yaani kwa ujumla ukigombana na Koi Mzungu ina maana wewe hakuna mtu utakaoishi naye. Kwa sababu hata umeangalia kuna watu walitoka Cheka Tu, lakini yeye akikutana nao ni kama hawana kitu walishawahi kufanya. Kuna watu sasa hivi hawapo Cheka Tu, wanafanya show zao, unaona wenyewe kama wenyewe. Lakini wakimuita yeye anakuja, anaperform, anaita msanii kwa heshima bila kuweka tofauti kwamba huyu ameshaondoka kwenye platform yangu. Kwa hiyo mimi kama mimi nahisi anayemuongelea vibaya Koi Mzungu ni maneno ya kujazana kwamba huyu, lakini mimi sijai kuona ubaya wa Koi Mzungu.
Koi Mzungu ni mtu yuko poa sana. Na sanaa ya comedy sasa hivi unaionaje? Kuna chochote kipya kinaongezeka au bado tuko nyuma? Maana wenzetu Kenya wametupita sana.
Hawajatupita lolote. Sema sisi tu hatujawa serious, hatujapenda vitu vyetu kwa sababu sasa hivi kila anayeanzisha kitu anataka wachekeshaji. Sisi tumeenda juzi, kuna mtu ametuita anataka kutupa show, lakini muda, yani nafasi, tunaona kabisa kwenye mwezi hatuna nafasi. Yaani yeye mwenyewe anasema nataka niandae kitu lakini wachekeshaji wawepo. Kwa nini? Sasa hivi kila mtu anapenda comedy, watu wana mawazo, watu wana shida. Mtu akienda kwenye mziki muda wote anakuwa amesimama. Ila comedy watu wanakuandalia sehemu, unafika unakaa, unachukua kinywaji, yaani ni starehe ile. Kwa hiyo sasa hivi ukisema comedy yani ni kitu ambacho sasa hivi kama unafanya comedy au kuna ndugu yako anafanya, mwambie atie nguvu, kwa sababu baada ya miaka 3 sisi tutakuwa tuongei. Yani siongei kwamba labda anajisifia, ila kwa juhudi tunazojitahidi kufanya tunakesha kama hivyo. Naona mimi nimekesha na edit hapo, sio kwamba sina kwangu, lakini nimeamua kukaa kwenye kiti na edit. Ila kwa juhudi ambazo tunazifanya sasa hivi, baada ya miaka 3 ni watu ambao mnakuwa hutaweza tena kukaa na mimi kunihoji kama hivi. Yaani kwa ni mtu ambaye tena
Itakuwa mpaka inakuwa kipengele. Utakuwa unajificha kama Diamond Platnumz.
ni comedy ilivyo, ni kitu ni yani ni mimi naiona kabisa kutengenezwa matajiri kuliko hata hao wachekeshaji au wanamuziki.
Comedy itakuwa ni kitu, itakuwa ni ajira kama ajira nyingine.
Ikija kukua watu wanakuta unapata milioni 30 kwa mwezi YouTube, bado una show, utafanya show chini ya milioni 10 kwa sababu una hela, lazima utamwambia mtu mimi ili unipate performance yangu utaweka milioni 10 kwa mwezi, ukiwa nazo 4. Yani comedy inatengeneza matajiri wa baadaye.
Ya, kuna interview moja niliwahi kuona alifanya Leonardo. Aliulizwa kwamba ni nani comedian bora wa mwaka 2023 katika ucheshi. Akasema ni yeye ndio comedian bora, hakuna mwingine. Kwako wewe anastahili kuchukua nafasi ya kuwa the best comedian of the year?
Mimi mwenyewe wakisema waweke tuzo za mchekeshaji bora wa mwaka wa 2023 mwenyewe nitaingia.
Yeah.
Kwa upande wa stand up na stahili na naweza kuingia yeye, kwa sababu ukiniambia stand up comedian bora wa mwaka 2023 nitasema ni mimi, kwa sababu mimi ndio nilimekuja kama kuwafanya watu wa surprise. Watu walishakuwa na majina yao wameyaweka kichwani kwamba ukisema sijui nani, ukitaka mkali wa stand up huyu, yani wanajua majina yao.
Najua majina kabisa.
Lakini mimi nahisi 2023 nilikuja kuonyesha watu kwamba hao mnawajua nyie, ila kuna watu wapo huko inabidi muwafuatilie, ili msiweke tu kwamba mimi ule jamaa noma sana, ule jamaa anajua. Mimi nili 2023 nilitoa kwamba jamaa noma, nikamwambia mimi kuna mtu mwingine ni noma anaitwa Juma Jicho. Yeah.
Basi na tukienda kwenye upande wa klipu za mtandaoni zinazotengenezwa, wewe unaweza ukampa nani ambaye amefanya poa?
Kwa YouTube hamna kipingamizi. Kina Steve Kram wanafanya vizuri. Kija Instagram kuna kina kinani,
Wapo wengi sana.
wapo wengi, kina Mwanya.
Kina yule mwenye bridge yule anaitwa, jina linanitoka kwa sababu hatumii jina lake.
Wanafanya poa.
Kina Dula.
Na tumeona Dula ameachia ngoma yake. Dula ni una ushikaji wote na Dula na umeisikiliza ngoma yake ambayo ameachia, kuna challenge mle ndani, ngoma inaitwa Ukilewa Usichati. Umeisikiaje ile ngoma? Iko poa?
Dula ni mwanangu, Dula ni mwanangu, ni mfanyakazi mwenzangu, tuko sehemu moja, ofisi moja. Ngoma kali kwa sababu ni idea fulani ambayo inakupa warning ni kwamba ukilewa usichati. Yaani ni idea fulani hivi ni kali sana. Sasa ule mstari wa Chadi ule anasema sijui nini. Yeah.
Ina maana ukilewa ukichati inaweza ikatokea nini?
Yani unaweza ukasema yani ni hivyo hivyo tu, yani vitu vya ajabu. Unaweza ukataka kuandika na njaa.
Okay, nimesha kuelewa. Bwana, tukiwa tunakaribia kumaliza Juma Jicho. Sasa twende kwenye nje ya sanaa ya comedy ambayo unafanya. Katika maisha ya kawaida sasa, Juma Jicho ni mtu wa aina gani? Labda ni baba
Mimi na mtoto.
na mtoto. Mtoto wako ni mtoto wa kike au kiume?
Wa kike anaitwa Maira.
Anaitwa Maira. Una mwanamke?
Naye sasa Na ndoa yangu kabisa mimi.
Umefunga ndoa kabisa? Ya bwana, shukrani sana. Sasa naenda kukuuliza maswali ambayo utakuwa unanijibu kwamba nitakuwa nakuuliza kitu gani ambacho unakitaka au unakipenda, unasema hiki nakipenda. Kama ukipendi unasema hiki sikipendi. Swali la kwanza kabisa, kitu gani ambacho unakichukia sana ukiwa kwenye daladala?
Kusimama.
Swali la pili, kitu gani ambacho unakichukia kwa traffic?
Kusimamisha gari ambayo nimepanda wakati mimi nawahi sehemu.
Okay, kitu gani ambacho unakichukia kwa wanawake?
Kuongea sana. Sipendi mwanamke anayeongea.
Anaongea sana.
Yeah.
Mwanamke anaongea sana na kuuzi sana.
Anakuwa anakukera sababu kichwa kina mambo mengi afu mtu unaongea.
Kitu gani ambacho unakichukia kwa madaktari?
Daktari. Kulazimisha kwa nini? Yani kulazimisha sindano iwe ya makalio. Yaani unaweza ukawa unaumwa ila yeye analazimisha tu kwa makalio yani.
Makalio.
Pia mjomba mkono si wasema kwa nini? Kwani huko kwenye makalio ndio magonjwa yanakimbilia?
Kitu gani ambacho unakichukia kwa walevi?
Walevi. Mimi kwa walevi ninachochukia ni pale ambako mlevi analewa. Yaani mlevi analewa alafu anaanza kutoa siri. Yaani kitu kabisa aliahidi hata toa ni siri. Ila akilewa anampigia tena yule mtu ambaye alimpa ile siri kwamba sasa hapa niko baa, hapa niko na jamaa na Juma, niko na Alifa. Si ulisema kwamba jamaa alibakwa yule ni yani ni mlevi.
Anaanza kutoboa siri. Sasa hii Okay, pamoja sana.
Ila ulisema nisiseme. Na wako.
Bwana, nilikuwa napiga story na mwanangu Juma Jicho, tumeweza kupiga story. Kama ulivyoona hapa ni Mashwishwi TV na tumemaliza. Nilikuwa na mwanangu Wiba nyuma ya kamera, mimi mwenyewe naitwa MC Kevi. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa kwanza kabisa kutizama taarifa pindi tutapokuwa tunaziweka. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mashwishwi TV. Mwisho, cha bye bye.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.